Lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Haleluya. Haleluya. Sema lakini Bwana, lakini Bwana yuko ndani ya hekalu lake takatifu. Yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Dunia yote na inyamaze kimya. Dunia yote na inyamaze kimya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mahekalu ya Bwana mahali hapa. Je, wewe ni hekalu la Bwana? Wewe ni hekalu la Bwana? Bwana yuko ndani yako. Haleluya. Bwana yuko ndani ya hekalu lake, na hilo hekalu lake ni wewe, na hekalu lake ni hili kanisa, katika jina la Yesu. Bwana yuko ndani yako. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Bwana yuko ndani yako. Sema amen. Mwambie jirani yako Bwana yuko ndani ya hekalu lake takatifu. Mwambie unajua wewe ni hekalu la Bwana. Unajua wewe ni hekalu la Bwana. Bwana yuko ndani yako. Bwana yuko ndani yako. Na vyote vinavyokusumbua vinatakiwa vikae kimya. Haleluya. Mpigie makofi Bwana aliyekuwa katika hekalu lake takatifu. Tunamshukuru Mungu leo tunaendelea na mfungo wetu. Leo ni siku yetu ya ngapi? Ya 5. Tunaendelea na kitabu cha Habakuki na tuko Habakuki sura ya 2, na tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri sana. Sema amina kubwa kama unaona mambo yanavyokwenda mazuri. Mambo ni mazuri, safari ni nzuri sana. Bwana ameamua kupandisha bendera yake juu. Sema bendera ya huruma ya Mungu imeinuka.
Bendera ya huruma ya Mungu imeinuka.
Maana ni huruma za Mungu hatusiangamie, na ili usiangamie anapandisha ile bendera yake ya huruma, anaipandisha juu. Na anapoipandisha juu anatoa na mbinu za kufanya. Haleluya. Na sisi tumepewa hiyo kazi ya kufanya ambayo ni mfungo wetu wa hizi siku tulizopewa, na tunaendelea nao kwa furaha kabisa, na ile bendera ya huruma ya Mungu ikiwa imeinuka juu namna hii. Haleluya. Na bendera ya Mungu, unajua bendera ya huruma ya Mungu ikinyanyuka juu namna hii, ikipepea namna hii, bendera nyingine za shetani zinafanya nini? Zinafanya nini? Bendera mbili hazinyanyuki juu kwa wakati mmoja. Haleluya. Haleluya. Bendera ya huruma ya Mungu imenyanyuka juu, bendera za kuzimu zote zimeshuka chini. Bendera za mizimu imeshuka chini. Bendera za majini zimeshuka chini. Bendera za mapepo zimeshuka chini. Bendera za falme zote zimeshuka chini. Bendera za magonjwa zinashuka chini. Za kushindwa zinashuka chini. Za mauti zinashuka chini. Za umaskini, bendera zote ambazo si za Bwana zinashuka. Zinashuka wapi? Kwa sababu bendera ya huruma ya Mungu imepanda juu. Haleluya. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Na ameipandisha juu kwa sababu hataki uangamie, hataki tuangamie, hataki kanisa lake liangamie. Ndio maana amesimama akasema nitawapigania na mtakaa kimya. Haleluya. Vita ni vyangu si vyenu, na atavipigana hivyo vita. Ameshaanza kuvipigana na anaendelea na kupigana kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa lake. Mpigie makofi tena na vigelegele. Na anakwambia yuko ndani ya hekalu lake, dunia yote na inyamaze. Dunia yote na inyamaze kimya. Dunia yote na inyamaze kimya, kwa sababu Bwana yuko enzini. Kwa hiyo kila kelele ambazo zimekuwa zikipiga kwenye maisha yako zimeambiwa zikae kimya. Sijui kuna kelele gani ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye maisha yako. Sijui kuna kelele, lakini Bwana amesema niko ndani ya hekalu langu takatifu, dunia yote na inyamaze kimya. Mambo yote ambayo dunia, unajua dunia, mtawala dunia ni nani? Mtawala dunia ni nani? Shetani ndio mtawala wa dunia. Kwa hiyo mambo yake yote yameambiwa yakae, sema yakae kimya. Sema yakae kimya. Leo Bwana anasema dunia yote na inyamaze kimya. Kwa hiyo nguvu za shetani kwenye anga zinakaa kimya, ardhini zikae kimya, kuzimu zikae kimya, baharini kukae kimya, kwa sababu Bwana yuko ndani ya hekalu lake takatifu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Sema Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo safari yetu nzuri sana ya mfungo wetu, na tunatembea na kitabu cha Habakuki na kitabu cha Hagai. Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya. Sema dunia yote na inyamaze kimya. Dunia yote inyamaze kimya. Kwa nini anasema nyamaze kimya? Kwa sababu kuna kelele nyingi zinazoendelea huku duniani ambazo zinakufanya usione, usisikie hata ile sauti ya Mungu ambayo inasema na wewe. Na leo Mungu anasema hizo kelele zote zikae kimya. Kwa kama kuna ugonjwa ndani yako ambao umekuwa ukipiga kelele, Bwana anasema niko ndani ya ile hekalu, wewe ugonjwa kaa kimya.
Ambayo ilikuwa inakutatiza, Bwana anasema niko ndani ya hekalu langu, wewe shida kaa kimya. Kama kulikuwa kuna mapepo ambayo yanahangaisha maisha yako, ambayo yanasumbua kazi yako, yanasumbua, Bwana anasema niko ndani ya hekalu langu, kaa kimya. Kaa kimya. Unaamini kwamba wanaenda kukaa kimya katika jina la Yesu siku ya leo? Unaamini Bwana anaenda kuwafanya wakae kimya? Hiyo mizimu ambayo imekuwa ikisumbua maisha yako, mizimu ya upande wa baba yako, upande wa mama yako, ambayo imesema huyu mtu havuki, huyu mtu ataka afanikiwe, Bwana amesema hizo kelele zao zikae kimya. Haleluya. Wameambiwa wakae kimya kwa sababu baba yako ambaye ni Mungu wako yuko ndani ya hekalu lake takatifu, ambaye ni wewe na ambaye pia ni kanisa lake katika jina la Yesu. Amen. Sema kaa kimya. Kaa kimya. Nyamaza kimya. Wameambiwa dunia yote inyamaze kimya. Inyamaze kimya. Kwa hiyo kama una shida yote kwenye ugonjwa, kwenye mwili wako, jikague. Kama kuna ugonjwa unakusumbua huko ndani, uambie wewe ugonjwa umesikia neno la Mungu limesema unyamaze kimya. Maana kunyamaza kimya anatakiwa aondoke na asisikike tena. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui una shida, sijui una ugonjwa gani ambao unakusumbua sasa hivi. Sijui unaumwa kichwa, sijui unaumwa kiuno, sijui mwambie Bwana yuko enzini. Bwana yuko enzini, yuko ndani ya hekalu lake ambaye ni mimi. Umeambiwa nyamaza kimya. Wewe maumivu nyamaza kimya. Wewe kuumwa nyamaza kimya. Haleluya. Haleluya. Sema nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Kwa hiyo leo tunaambia hizo shida, changamoto zote zinyamaze kimya, kwa sababu ndilo neno Mungu amesema, na neno la Mungu ni amina na kweli, limepigiwa mstari. Wakiambiwa nyamaza kimya, ni lazima wanyamaze kimya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata shetani na mawakala wake wote ambao wamekuwa wakipigia kelele kelele hekalu la Mungu ambalo ni kanisa lake, wameambiwa wanyamaze kimya. Wanyamaze kimya. Wasiponyamaza kimya watakuta na ambaye atakayewanyamazisha kimya, kwa sababu amesema wote wanyamaze kimya kwa sababu yuko enzini. Haleluya. Mpigie baba yako wa mbinguni makofi mengi na vigelegele, ambaye atanyamazisha kelele zote ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha yako. Anakwenda kunyamazisha kelele zote. Kama ni kwenye biashara yako kuna kelele zitanyamaza. Kama ni kwenye ndoa yako kuna kelele zitanyamaza. Kama ni kwenye kazi yako kuna kelele zitanyamaza. Haleluya. Kama ni afya yako inakupigia makelele kila wakati, inapiga kelele na mpaka unakosa usingizi, itanyamaza. Leo ni siku ya hizo kelele kunyamazishwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina kubwa. Leo ni siku kelele zote za dunia, maana yake kelele zote za shetani na mawakala zake zinakwenda kunyamazishwa. Zinakwenda kunyamazishwa, zinakwenda kunyamazishwa. Na Bwana atawanyamazisha, maana ametoa oda. Ile ni oda inasema wanyamaze kimya mbele zake. Haleluya. Wanyamaze kimya mbele zake. Na watanyamaza kimya mbele zake kwa sababu hakuna kama yeye. Akisema amesema, akisema amesema, akisema anatenda. Haleluya. Mpigie tena baba yako wa mbinguni makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo huyu ni wakati wa shetani na mawakala wake kupinduliwa kwenye maisha yako. Watapinduliwa, pinduliwa. Watapinduliwa. Wale ambao wamekuwa wanakunyima usingizi. Unajua kelele zinanyima usingizi, eh? Sasa hao wote Bwana anakwenda kuwanyamazisha kimya. Na leo ni siku nzuri sana ya wao kunyamazishwa kimya. Haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Haleluya. Huyu Yesu wa Galilaya ndio anakwenda kuwanyamazisha kimya. Na kwa hiyo anaenda na sisi hili neno, sema mwambie mwenzako hilo ni neno. Mwambie ni neno la Bwana. Sio neno langu. Sio neno langu, ni neno la Bwana ambalo linasema Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya. Ni neno la Bwana, na sisi hili neno tumelisikia na tumeliamini. Kuna mtu amelisikia hili neno na ameliamini kwenye maisha yake? Kuna mtu amesikia hili neno akasema hili neno ni la kwangu, mimi nataka wanyamazishwe kimya. Kuna mtu amesikia neno akasema ni la kwake? Kuna mtu amesikia neno akasema ni la kwake? Anasema mimi nataka wanyamaze kimya, nimechoka na kelele. Nataka wanyamaze kimya. Nataka wanyamaze kimya. Nataka wanyamaze kimya. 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 Kuna mtu anataka wanyamazishwe kimya? Kuna mtu ile neno la kwake? Kuna mtu imani yake inasema hili ni la kwangu. Hili ni neno langu kabisa. Wanyamaze kimya. Haleluya. Haleluya. Na tunasoma kwenye mstari, ukisoma hapo kwenye mstari wa 5 anasema 5b anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tumeambiwa dunia yote na nyamaze kimya. Hiyo ni neno. Na sisi ni wana wa haki, tunaamini hilo neno. Haleluya. Tunaishi kwa imani ya hili neno kwamba hili neno ndivyo litakavyokuwa kama lilivyosemwa. Haleluya. Haleluya. Mwenye haki anaishi kwa imani yake. Na sisi ni wenye haki, tunaishi kwa imani zetu. Kuna mtu anaishi kwa imani yake hapa? Kuna mtu anaishi anasema mimi yani baba akisema hii, alichokisema ndicho nitakachokiishi mimi. Alichokisema ndicho kitakachotokea kwenye maisha yangu mimi. Kuna mtu anaishi kwa imani yake mahali hapa? Hili neno lililosema Bwana atawanyamazisha kimya ni la kwako wewe ambaye unasema ninaishi kwa imani yangu. Na Bwana amesema atawanyamazisha kimya, ninaamini kwa imani yangu atawanyamazisha kimya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini watakaa kimya. Haleluya. Mimi ninaamini watakaa kimya kwa sababu baba akasema watakaa kimya. Wewe je, unaamini watakaa kimya kwa sababu baba amesema watakaa kimya? Unaamini? Mimi ninaamini hayo majini na mapepo ambayo amekuwa akilisumbua kanisa yatakaa kimya. Kwa sababu imani yangu ndivyo inavyosema. Ninaamini baba yangu wa mbinguni akisema amesema. Ninaamini watakaa kimya. Haleluya. Haleluya. Maana mwenye haki anaishi kwa imani yake. Mwenye haki anaishi kwa imani yake. Ninaamini hili neno la Mungu liko hai. Amesema wakae kimya mbele zake. Na mimi huyu Baba wa mbinguni yuko ndani ya hekalu lake, yuko ndani ya kanisa, na yuko ndani yangu, na yuko ndani yako. Haleluya. Yuko ndani yangu, yuko ndani yako, yuko ndani ya kanisa lake. Anasema wanyamaze kimya. Hilo ni neno na nimeliamini. Ninaamini na wewe umeliamini pia. Haleluya. Haleluya. Sema watakaa kimya. Tunaamini. Tunaamini watakaa kimya. Watakaa kimya. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapiga kelele kazini kwako, kwa imani yako itawakalisha kimya. Haleluya. Unayoamini, unaamini baba yangu anaweza, watakaa kimya. Wanaosumbua kwenye biashara yako, imani yako, baba yako amesema wakae kimya, amini watakaa kimya. Wanaosumbua kwenye ndoa yako, kwa imani yako, baba yako amesema watakaa kimya, watakaa kimya. Haleluya. Kama ni watoto wako wanawasumbua, baba amesema wanyamaze kimya, waziache tabia zao, waachane nao, watakaa kimya. Haleluya. Kwa sababu ndivyo unavyoamini, ndivyo na sisi tunavyoamini, ndivyo kanisa linavyoamini. Baba amesema, akisema amesema. Sema akisema amesema. Sema akisema amesema. Kwa hiyo hao wote, iwe ni mizimu ya kwenu ambayo inakufanya usifanikiwe. Unajua kuna mambo mengine ambayo unasota nayo sasa hivi ni kwa sababu ya yale mambo ya kurisirisi hayo. Baba amesema hizo kelele zikae kimya. Haleluya. Amini kwamba watakaa kimya na mimi nitaikata kwao, nitakuwa huru. Kwa sababu Baba amesema wakae kimya, na ukimya wao ninaotaka mimi, ukimya wao waachane na mimi. Haleluya. Ukimya wao ninaotaka mimi waachane na mimi. Haleluya. Waniache maisha yangu niendelee na Yesu wangu. Haleluya. Waache maisha yako waendelee na Yesu wako. Haleluya. Sema watanyamaza kimya. Watanyamaza kimya. Kwa hiyo kama kuna dhoruba yote ambayo ilikuwa inaendelea kwenye maisha yako itanyamaza kimya. Hakuna dhoruba itakayoendelea baada ya leo. Amini hivyo, maana mwenye haki anaishi kwa imani. Amini hakuna dhoruba iliyokuwa inaendelea kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote, kama ni kazi, ni biashara, ni ndoa, ni uchumi wako, ni watoto wako, ni nini. Baba amesema inyamaze kimya mbele zake. Haleluya. Sijui kama unaelewa tangazo lilivyokuwa lizuri. Sijui kama unaelewa tangazo ambalo Baba amelitoa jinsi ambavyo lilivyokuwa zuri. Anasema dunia yote piga mstari pale kwenye yote. Manake hakuna ambacho hakitanyamaza kimya. Chochote ambacho hakitoki kwa Baba yako wa mbinguni, kinachosumbua maisha yako ni kelele. Na Baba amesema vinyamaze kimya. Vinyamaze kimya. Haleluya. Unaamini kwamba Baba atavinyamazisha kimya? Unaamini kwamba atanyamaza kimya? Imani yako inasemaje? Imani yako inasemaje mwenye haki? Imani yako inasemaje mwenye haki? Imani yako inasemaje mwenye haki? Si unajua ni mwenye haki? Imani yako inasemaje? Imani yako inasemaje? Imani yako inasemaje? Watanyamaza kimya na itakuwa shwari, shwari kuu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Itakuwa shwari kuu. Itakuwa shwari kuu. Kwa hiyo ukiangalia hapo anasema watanyamaza kimya. Hiyo dunia ambayo ndio shetani na wakala, mambo yote ambayo ni usumbufu kinyume na mapenzi ya Mungu. Kelele zile za kelele za habari mbaya ambazo mwaka jana tulijifunza sana, kataa habari mbaya.
Hizo kelele zote za habari mbaya, kelele zote hasi ambazo zinakuja kukunyima wewe raha, ambazo zinapambana kuharibu maisha yako, zimeambiwa zinyamaze kimya. Haleluya. Zinyamaze kimya. Na hata kama hizo kelele, wanasema pale, anasema mstari wa 5, mstari wa 5b anasema huongeza tamaa yake kama kuzimu. Hizo kelele hata kama unajua kuzimu inatamani, kuzimu inatamani maisha yako yachukue. Haleluya. Kuzimu anasema huongeza tamaa yake kama kuzimu. Hizo kelele za kuzimu, kuzimu ina tamaa, inataka biashara yako inatamani. Tamaa. Kuzimu ni eneo ambalo linatamani limalize watoto wa Mungu. Ingeweza kuwachukua wao, kuchukua wote ikatupeleka huko, ingefurahi sana. Haleluya. Ni tamaa yake. Nasema huongeza tamaa yake kama kuzimu. Hao shetani na mawakala hata waziongeze tamaa zao kama kuzimu, watanyamaza kimya.
Amen.
Watanyamaza kimya. Hata kama kuzimu kumeachama mdomo kusema ninakwenda kummeza mtu fulani, watanyamaza kimya. Hiyo midomo yao itafungwa na watanyamaza kimya. Haleluya. Unajua mtu anaweza alinyamazisha mdomo wake umefunga. Si unajua umenyamaza kimya kwa sababu umefunga mdomo. Lakini ukiongea sio mdomo wako unakuwa wazi. Kama kuzimu inaongea na tamaa zake kwamba ninakwenda kumeza biashara ya mtu, ninakwenda kumeza afya ya mtu, ninakwenda kumeza ndoa ya mtu. Baba amesema na inyamaze kimya, tamaa zake zikae kimya mbele zake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tamaa hizo za kuzimu ambazo zimeongezeka kwenye maisha yako zimenyamazishwa kimya leo. Baba anazinyamazisha kimya leo. Watafunga midomo yao na hawataweza kumeza chochote cha kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa kama unaamini. Hizo tamaa kama za kuzimu, tamaa zote za kuzimu na vyote vilivyoko kwa kuzimu havitameza yoyote, havitameza chochote kinachohusiana na maisha yako, kwa sababu Baba amesema wote wanyamaze kimya mbele zake. Kwa sababu gani? Yuko ndani ya hekalo lake ambaye ni wewe na ambaye ni kanisa lake. Mpigie baba yako wa mbinguni makofi mengi na vigelegele. Sijui kama unanielewa baba anachokisema. Unaelewa baba yako wa mbinguni anachokwambia? Maana huu ni ujumbe wako. Haleluya. Huu ni ujumbe wako kutoka kwa baba yako wa mbinguni. Anasema dearest my daughter. Amekuandikia barua hii, ni barua kutoka kwa baba yako wa mbinguni. Amen. Anakuambia mpendwa mwanangu, mpendwa mwanangu ambaye wewe ni hekalu langu takatifu, ninasema yote yanayokusumbua yanyamaze kimya. Haleluya. Imeandikwa kabisa pale, imeandikwa na address yake, imeandika pale juu. Unajua kuandika barua za kirafiki? Unajua kuandika barua za kirafiki? Sasa angalia ile barua imeandikwa PO Box, jaza mwenyewe. Imetokea wapi? Mbinguni kwa Baba. Haleluya. Tarehe leo ni tarehe ngapi? 23 mwezi wa 4 2023. Amen. Imeandikwa pale chini, mpendwa mwanangu, weka jina lako sha. Mimi baba yako. Haleluya. Niko ndani ya hekalu langu ambaye ni wewe. Kwa hiyo ninaiamrisha dunia yote na mambo yake yote yanayokutabisha yakae kimya. Haleluya. Ni mimi nikupendaye sana baba yako wa mbinguni.
Amen.
Haleluya. Umeipokea barua yako?
Amen.
Umeipokea barua yako kutoka kwa baba yako wa mbinguni?
Amen.
Anasema wote wanaokusumbua lazima wakae kimya, kwa sababu wewe ni mwanae mwenye haki na unaishi kwa imani. Ungekuwa una imani leo usingekuja kwenye ibada. Kwa sababu ile mvua ilipokuwa imepiga usingekuja leo. Lakini kwa sababu unamwamini baba yako wa mbinguni kwamba liko jambo kwa ajili yangu siku ya leo, ndio maana umefika. Na jambo lenyewe nakwambia weka kimya. Dunia yote lazima inyamaze kimya. Mambo yako yote yatakwenda sawa sawa. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo kuzimu na tamaa zake zitakaa kimya. Kuzimu na tamaa zake zitakaa kimya. Mauti sio shiba. Ukiendelea hapo sema huwa kama mauti, mauti hawezi kushibishwa. Mauti hashibi. Kila siku anataka auwe, kila siku anataka auwe. Unajua mauti hashibi. Angekuwa ameshiba watu angekuwa washacha kufa. Lakini kila siku anataka auwe, anataka auwe, anataka auwe. Auwe uhai, auwe biashara, auwe, hiyo ndio kazi yake. Ndio hilo pepo la mauti ndio kazi yake, kuua. Halishibi, halitosheki. Haleluya. Lakini leo Baba anasema likae kimya. Likae kimya. Anasema naye huwa kama mauti hawezi kushibishwa. Leo atashiba. Atashiba nini? Baba atamshibisha, atajua atakachomshibisha, na atakapomshibisha atakaa kimya. Mipango yake ya kumeza biashara yako, ya kuua kazi yako, ya kuua vipawa vyako, ya kuua karama yako, ya kuua huduma yako, ya kuua chochote, leo kinaenda kunyamazishwa kimya. Haleluya. Sema kimya. Kimya.
Leo wanakwenda kukutana na kimya ambacho kitakuwa kina mshindo mkuu kwao na hawataelewa imekuwa nini, lakini ni kwa sababu Baba amesema wote, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Nawe sasa hivi uko mbele zake, mbele zake kwenye kanisa, lakini mbele zake humo ndani yako wewe uko mbele zake pia kama hekalu lake, na anasema wote wanaohangaisha maisha yako wanyamaze kimya. Uko tayari wanyamazishwe kimya? Uko tayari wanyamazishwe kimya? Uko tayari wanyamazishwe kimya? Huo ugonjwa wanyamazishwe kimya. Hiyo shida nyamazishwe kimya. Hiyo changamoto nyamazishwe kimya. Uko kushindwa kunyamazishwe kimya. Uko kufeli kwa watoto kunyamazishwe kimya. Uko tayari wanyamazishwe kimya? Uko tayari kunyamazishwe kimya? Huko kushindwa kunakoendelea endelea kunyamazishwe kimya. Hayo magonjwa ambayo yanakuja yanaisha, yanakuja yanaisha, yanyamazishwe kimya. Na atanyamazishwa kimya katika jina la Yesu. Yatanyamazishwa kimya katika jina la Yesu. Maana Baba amesema yanyamaze kimya. Sio maneno yangu, ni maneno ya Baba yako ya mbinguni. Kama kwenye ile barua yako ameambiwa nyamaze kimya. Kwa hiyo kama una roho ya kukataliwa, leo itanyamaza. Sema itanyamaza kimya. Kama una roho ya kukosa, kile unachokifanya unakosa, leo hiyo roho itanyamaza kimya. Kwa sababu Baba yako amesema nyamaze kimya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama una kila nikienda kuomba kazi nakosa, inyamaze kimya. Huko kukosa kunyamaze kimya. Kila nikifanya hiki nashindwa, huko kushindwa kunyamaze kimya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hayo mapepo ambayo yanasumbua maisha yako leo yananyamazia. Hata huko, hata kama yamo ndani humo, leo yatanyamaza kimya. Mwambie mwenzako yatanyamaza kimya leo. Mwambie yatanyamaza kimya. Hata kama yamejificha wapi, yatanyamaza kimya. Yatanyamaza kimya. Haleluya. Haleluya. Hata kama wametoa sadaka, ukisoma hapo juzi tulisoma kwenye sura ya kwanza, hata kama wametoa sadaka na kafara, hizo sadaka na kafara zitanyamaza kimya. Mbele za Bwana hakuna kitakachopiga kelele. Haleluya. Mbele ya Baba yako wa mbinguni hamna itakayepiga kelele, watanyamazishwa kimya. Sema ninaamuru sasa wakae kimya, wanyamaze kimya. Shetani na mawakala zake wanaosumbua maisha yangu, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu, wanyamaze kimya, wanyamaze kimya.